Wananchi wanakuwa na matarajio makubwa sana. Siasa ambazo tunataka tufanye hapa Tarime ni siasa za kubadilishana, kwamba tuliomba kura watu na wametunga mkono, kwa hiyo zile changamoto zao tu tunaziondoa. Kwa hata hapa tumepiga hatua kubwa sana kuelekea kwenye ushindi, kwa sababu ilikuwa ni shida ya barabara. Nimezungumza mara nyingi sana hapa tangu 2019. Wananchi wakija hapa wanakuambia Kwigoli, Nyagisya kwenda Gamasara. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata fursa ya kuweka nguvu hapa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wakati tukiwa bungeni tunazungumza habari ya tozo, watu wengi hawakuelewa. Na watu walilalamika sana, tunaongezewa gharama. Lakini tukasema kwa kuwa sisi tuna bunge wa vijijini na sehemu kubwa ya shida ya vijijini ni barabara, kwamba mkulima analima mazao, anatakiwa apeleke sokoni, hayaendi kwa wakati, yanaenda kwa gharama kubwa, anauza kwa bei ya chini. Kwa hiyo tumeomba Mheshimiwa Rais na akakubali kwamba kweli anataka mkulima akilima mazao yake angalau aweze kunufaika kwa kupeleka sokoni. Kwa hiyo mimi namuunga mkono Mheshimiwa Rais kwamba mambo huko kijijini sisi tunataka ni kama haya. Fedha ikipatikana ije hapa na ifanye kazi ya kuondoa kero za wananchi. Na kwa upande wa wasimamizi wetu, wakati nakuja hapa ziara mwaka 2019 mpaka 20, meneja wa TARURA alikuwa ni mwingine hapa. Hakuwa huyo ambaye aliyopo. Tulilalamika kwamba miradi haikamiliki. Kulikuwa na viporo vingi sana. Yaani fedha zipo, mkandarasi ameomba kazi, lakini kazi haifanyiki. Kwa hata kiongozi kwenda kuzungumza na wananchi inakuwa ni ngumu, kwa sababu inaonekana juu mwaka jana ulikuja, mwaka huu umekuja, mwaka kesho unakuja, kusema hapana. Kwa hiyo tunaomba mabadiliko, tunashukuru kwamba muendelee kuchapa kazi na kwa maana ya makandarasi.
Mimi kwa majina naitwa Nasra Mukandi, ninatoka kwenye kampuni inaitwa Meto Construction Limited.
Yaani magari yameshajaa, yaani watu wanaangalia huko ni wawike. Kama kuna nafasi. Aile pick up.
Nimepata barabara katika Tarime vijijini, barabara nne, ikiwa mojawapo hii yenye Nyagisya, Mtana pamoja na Nyamirambaro. Changamoto niliyoipata katika barabara hii nadhani hata nyinyi mmejionea sehemu ambazo tumeweka mawe. Nadhani kama mita 690 hivi ni sehemu ambapo kulikuwa kuna udongo ule wa kuteleza, udongo mweusi. Kwa hiyo imetupa changamoto kiasi kwamba tumefanya ile kazi kwa muda kama wa siku 4 hivi kudampu kipande cha mita 600. Kwa hiyo lakini kiukweli diwani wa kata hii ametupa ushirikiano wa kutosha.
Badala ya kufanya ile graveling barabara nzima, tunafanya spot graveling ili barabara iweze kupitika vizuri. Kwa hiyo tunategemea kuendelea kuimaintain kadri tutakavyokuwa tukipata nini funds. Lakini kimsingi barabara hii haikuwepo kabisa na imekuwa ni fursa nzuri kwa wananchi wa maeneo haya. Kama unavyoona Mheshimiwa Mbunge.